Hatimaye Wanza Munyao amerejea nyumbani kwao eneo la Itunduni, kaunti ya Machakos, baada ya kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa wanajeshi wa taifa la DRC Congo. Wanza na ambaye ni mwendeshaji malori ya masafa marefu anasimulia jinsi alivyotekwa nyara na wanajeshi wale baada ya lori alilokuwa anaendesha kukwama. Walipokuwa wanajaribu kulikwamua lori lao, ndipo wanajeshi wale walimuita na baadaye akakumbana na watekaji nyara wale. Akiongeza kuwa wanajeshi wale walijaribu kumuitisha dola 10,000 ili wamwachilie, ila hata baada ya kupigia kampuni aliyokuwa anaifanyia kazi na wakaahidiana jinsi pesa zile zitapatikana, wanajeshi wale hawakupiga simu tena kwa kampuni ile.
Saa zile nilienda, kitu ya kwanza kumkaribia tu hivi, aliweza kunipiga magumi, mateke na bunduki nyuma ya bunduki, akinipiga akiniuliza, wewe ndio unakuja kutupiganisha Kongo? Mimi nikamwambia hapana, mimi ni dereva. Wakanipandisha kwa kaukuta, barabara hapo kulikuwa na kaukuta, akanipandisha saidi ile ingine. Wengine wakaingia kwa gari, wakachukua vitu kwa gari zote, wakatoka. Wakaanza kunipeleka na mashamba, kulikuwa na mashamba hapo, wakaanza kunipeleka. Sasa wananipeleka nikasikia marisasi mingi sana nyuma yangu. Nikajaribu kupinduka na akakok bunduki akaniambia tembea ama nikupige risasi. Wananipeleka, wakanipeleka, wakanipeleka mpaka msituni. Tukamaliza mashamba, tukaingia tena msituni, tukaenda, tukaenda, tulitembea masaa 6. Juu nilishuka kitu saa 8 hivi na ikielekea na nusu. Mpaka mahali tulifikishwa, mahali nilifikishwa ilikuwa usiku saa 1. Dakika kidogo wakaitwa na mkubwa wao, akawaambia wanipeleke mahali, wakaambiwa wanipeleke mahali kuna mkubwa. Kunipeleka mkubwa yao nikamwambia msiniue, msiniue, mimi niko na watoto, msiniue. Huo mkubwa akaniambia sisi ni jeshi la Kongo, hatuui watu.
Ila kutokana na juhudi za ubalozi wa Kenya alinusurika mikononi mwa wanajeshi wale baada ya kumsaidia kurejea nyumbani.
Vizuri kwa sababu mahali nilikuwa mahali pabaya sana. Na nashukuru Mungu na kwa wote wenye walinishughulikia, government ya Kenya na watu wa nyumbani, marafiki, madereva wenye walikuwa wanachangia hii mambo yangu nipatikane. Na washukuru sana, Mungu awabariki na maombi zenu zilifanya kazi.
Wanafamilia wakisherehekea kurejea kwa mwanawe wameshukuru serikali ya Kenya kwa kumsaidia Wanza.
Nimekuwa nimelia kwa ajili nimemwangalia nikaona amehangaika sana huko jela. Nikamwangalia hivi nikasikia mbaya, nikaanza kulia.
Na wanamshukuru Mungu na pia serikali ya Kenya kwa ile juhudi yenye walifanya ili tukaweza kumpata ndugu yetu Florence ambaye tunampenda.
Wanza akisema ataendelea na kazi ile japo hatazuru maeneo ya Kongo iliyowekwa mipaka na serikali ya Kongo.
My sister!